Naam, karibu katika MISHPLUS TV ili kupata habari kama hizi na nyingine mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia lifestyle. Usisahau kusubscribe na kuwasha kengele hapo chini. Naam, leo Simba walikuwa wakikichapa na AS Vita kutoka Kongo katika mchezo wa marudiano wa klabu bingwa Afrika, mchezo uliochezwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wameibuka kwa ushindi wa magoli 4-1 na kuifanya Simba kuendelea kuwa kileleni katika kundi lao. Magoli ya Simba leo yamefungwa na Luis Miquissone ama Konde Boy dakika ya 30 baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Bernard Morrison, lakini dakika mbili baadaye AS Vita walisawazisha kwa shuti kali kutoka kwa Zemanga Soze na kuufanya mchezo kuwa mpya. Dakika 45 kabla ya mapumziko, Clatous Chama akaiandikia Simba goli la pili na kufanya mchezo kwenda mapumziko Simba wakiongoza goli 2-1. Ungu ya pili dakika 66, Larry Bwalya super sub ya Miquissone aliandikia Simba goli la tatu. Clatous Chama akafunga kurasa ya magoli kwa mchezo wa leo baada ya kuiandikia Simba goli la 4 dakika 84 na kufanya mchezo kumalizika Simba wakiibuka na ushindi mororo wa magoli 4-1. Simba sasa wanaendelea kuongoza katika kundi lao na wameshafuzu kuelekea robo fainali ya mabingwa Afrika. Na kwenye hatua ya makundi Simba ameruhusu goli moja tu mpaka sasa na hajafungwa mechi yoyote ile, na amebakisha mechi moja tu kukamilisha mzunguko wa pili wa hatua ya makundi. Lakini swali ni je, wataikamilisha ahadi walioiweka kwa hayati Rais John Pombe Magufuli kuleta kombe la mabingwa Afrika nyumbani? Lakini pia Haji Manara, msemaji wa Simba, alisema kama leo watashinda na kufanikiwa kufuzu robo fainali, kuanzia mwezi wa 6 ataitwa msemaji wa mabingwa Afrika. Sasa je, yatakamilika hayo? Kila laheri klabu ya Simba kwa kuiwakilisha Tanzania vizuri katika klabu bingwa Afrika. Muda wote ulikuwa nami Paul Francis. Bye bye, tukutane tena next time.